Bado tupo. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Majina yako?
Mimi naitwa Dulinho. Kabisa.
Pia matokeo umeyapokeaje? Goli mbili leo.
Matokeo tumeyapokea vizuri na mpira umechezwa mzuri. Of course timu yetu inaendelea kuwa vizuri. Tunamshukuru Mungu, wachezaji watupambanie, wapambanie nembo ya Simba. Tunashukuru tumepata ushindi wa goli 2. Tunaangalia matokeo yajayo tunapokwenda.
Mmeenda sasa hatua ya 16 bora. CRDB, Clatous Chota Chama anaingia, anaweka kamba. Unamzungumziaje leo?
Chama kila siku ubora wake unajulikana. Ubora wake unajulikana. Of course tulikuwa tunammiss kwa kipindi chote alichoondoka. Ila tunashukuru karudi, anatuonyesha kile alichokuwa anacho muda wote. Tunamshukuru sana na aendelee kutupambania.
Ino Loemba vipi? Ino Loemba.
Mtaalamu sana. Hana shida kabisa. Yule mchezaji kabisa, tunashukuru sana viongozi kutuletea yule binadamu. Anapambania timu.
Ni kama Simba leo mlikuwa mnafanya mazoezi sana, walikuwa na muda mwingi B19 walikuwa na defense. Pengine kwenye mechi hii kwa kweli ina maana mlikuwa kama mnapasha baada ya kutoka kwenye dabi.
Tulikuwa tunapoza viungo, watoto wamejitahidi kuwafunga goli 2, wamejikaza, ila ndo mpira. Waendelee kupambana na sisi tuko hapo tunapoza mili.
Shukuru sana.
Anashukuru.
Yes, bana, bado tupo hapa Mbweni ngoja kuzungumza na mashabiki wa Simba. Brother, mambo vipi?
Mambo poa brother, kama kawaida.
Jina lako?
Mimi bwana naitwa Remi Simba.
Remi Simba. Bana, vibe nyuma, chuma mbili, B19 na waliahidiwa magari kama watawafunga leo. Matokeo umeyapokeaje?
Kwangu mimi nilikuwa nategemea kwa sababu ni timu ndogo, inacheza na timu kubwa. Kikubwa ni wapongeze, wameweza kucheza kwa discipline na wakaweza kuhakikisha wanamzuia Simba asiweze kumfunga goli nyingi. Lakini yote kwa yote wamejitahidi sana, ni wapongeze na benchi lao la ufundi na mwalimu wao, kiukweli alifanya kazi kubwa akiwa kwenye uwanja wao wa mazoezi. Naamini hicho ndicho kilichopelekea mpaka tumeweza kumfunga goli 2-0.
Mechi ya leo ni kama mlikuwa mna wachezaji wanaweka viungo sawa baada ya kutoka kwenye dabi. Mara nyingi sana B19 wamekuwa wakidefense. Unasemaje?
Kwa mchezo wa leo Simba imekuja ni kama imekuja kuchangamsha tu viungo kwa sababu tuna mechi tatu ambazo ni tafu ziko mbele yetu. Tarehe 11 tunacheza na Singida Black Star, tarehe 14 tunacheza na TRA, alafu tarehe 19 tunacheza na Pamba Jiji. Ni timu ambazo ni tafu, ni timu ambazo zikicheza na Simba siku zote huwa zinacheza sana kwa kukamia. Alafu ukiangalia mechi zote tuko away. Kwa hiyo leo walikuwa wanapasha tu viungo, kwa hiyo ndio maana umeona hawajatumia hata energy kubwa kwa ajili ya kusema ngoja tu force tupate magoli mengi. Hapana. Kikubwa walicheza mpira wa kawaida ambao kwamba tulihitaji tupate matokeo, lakini tumefocus kwenye mechi zetu za ligi ambazo ziko mbele yetu, ambazo zo ni tatu na ambazo zitakuwa ni mechi tafu sana.
Ameingia sabu Clatous Chota Chama anaweka chuma ya pili. Unamzungumziaje leo?
Bwana Chama yule mimi namfananisha na kijana mwenye miaka 15 brother. Yaani kwa uchezaji wake kwanza uwanjani siku zote hakuna atakayekataa. Ana utulivu mkubwa sana akiwa kwenye pichi. Sio mchezaji mwenye kupaniki, ni mchezaji ambaye ana utulivu wa hali ya juu anapokuwa na mpira. Na pia ni mchezaji ambaye anaona mbali, anajua kwamba mpira huu nimpe nani, nimpe nani, nimpe nani, na hatimaye tumeona alivyoingia 90% tulikuwa tunacheza nusu uwanja brother. Yaani golikipa wetu, golikipa Simba pale alitakiwa apelekee gazeti asome, maana mpira hujamfikia hata mmoja.
Vipi unamzungumziaje hilo Loemba?
Bwana yule mtoto ni balaa. La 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 la. Mimi sijui hata ni mimi sijui nimfananishe na nani, lakini ni mchezaji mzuri sana.
Kama sio mshambuliaji halisi.
Lakini kadri tunavyozidi kuendelea, naamini kama Simba hatutakuwa vizuri, hatunaye. Ya yule watamnyakua chapu brother. Watamnyakua.
Mnafuzu kwenda hatua 16 bora. Matokeo haya yana tafsiri gani kwa mashabiki?
Sisi kwetu sisi bana, kama matokeo ni mazuri, sisi tumejipanga kwa mechi yoyote itakayokuja mbele yetu sasa hivi ni kuhakikisha tunashinda. Yaani hakuna mechi ambayo tutadharau, hatutadharau timu yoyote itakayopangwa na Simba basi tutacheza nao kwa discipline, lakini lengo na madhumuni tunahitaji kila mechi tushinde.
Shukrani sana.
Asante sana brother.
Yes, bado tupo Mbweni hapa na mashabiki wa Simba Sports Club tunazungumza nao. Brother, mambo vipi?
Ese, poa poa.
Majina yako?
Bana, mimi naitwa James Jackson.
James Jackson.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Madale.
Madale.
Yeah.
Bana, matokeo kwanza umeyapokeaje? Chuma mbili.
Matokeo nimeyapokea kwa furaha sana kwa sababu ndio matokeo ambayo kila mwana Simba au kila shabiki wa mpira anahitaji kuyaona kwenye timu yake. Yeah.
Ni kama vile Simba leo walikuwa wanapasha viungo leo.
No, unajua kila game inakuwa na plani yake na kila mechi mwalimu anakuwa ameangalia nini anatakiwa kuingia nacho, nini anatakiwa kufanya. Cha muhimu ni kwamba tunahitaji kupata matokeo kwenye kila mechi ambayo tunacheza. I don't care, kuna wakati tunakutana na vipindi vigumu na matokeo yanakuwa ni magumu, lakini yale yaliyopatikana leo ndo matokeo ambayo kila mwana Simba anahitaji, na nadhani benchi la ufundi wanajua kama timu inahitaji nini na mashabiki wanahitaji nini.
Clatous Chota Chama anaingia anaweka chuma ya pili. Unamzungumziaje?
Nafikiri Chama ni yule yule, anaendelea pale alipokuwa ameishia kwenye kila msimu ambao Chama kama Chama alikuwa anacheza mpira. Hakuna kitu kipya kwa Chama ambacho hajawahi kufanya kwenye mpira. Kwa kila anachofanya ni mwendelezo wa kila kitu kizuri ambacho alishaanza kufanya yeye mwenyewe. Yeah.
Matokeo haya yana tafsiri gani kwenye mashabiki?
Kwa sisi mashabiki ni matokeo mazuri na yanatafsiri kwamba tunaona mwelekeo wa timu inaelekea wapi, na unajua hii ni tournament. Ni kuna kikombe ambacho ziko timu nyingi zinashindania. Tumetoka hatua ya 64 tumefika hatua ya 32 sasa na kuendelea mbele. Kwa hiyo nafikiri malengo ya timu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua hiki kikombe, na hatuwezi kuchukua kikombe bila kucheza mechi na kushinda. Kwa hiyo haya matokeo yaliyopatikana ni malengo ya timu wapi inaelekea. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.